Ibada. Hawatamani kukaa nyumbani mwa Bwana, hawatamani kusikia neno la Mungu tena. Mungu akisema nini siku ya leo? Haleluya! Yes. Uweponi mwako mna amani.
Wastahili sifa, wewe ni Mungu wastahili, wewe ni nani sema? Haleluya. Wastahili sifa. Pigie Bwana Yesu makofi, alafu unaweza ukakaa. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Amen. Yaani watu wa ibada mnaonekana mmepoa, hapa tu mbele ndio wamechangamka, ila kuanzia hapo kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh wow. Tunamtukuza Mungu ambaye ametupa neema ya kuwa hapa katika siku hizi. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa neema yake kwamba ameniwezesha na amenipa kibali cha kusimama mbele yako kukuletea maneno ya Mungu tangu siku ya Jumapili mpaka siku hii ya leo. Leo ikiwa ni siku ya 8 kati ya siku 8 ambazo Bwana Yesu alitupa kuwa nazo mahali hapa. Tunakushukuru wewe ambaye umeshirikiana pamoja na sisi katika ibada hizi kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kuomba, lakini kwa njia ya matoleo toa ya kuweko katika semina. Bwana ataikumbuka na kuibariki katika jina la Yesu. Lakini tunakushukuru wewe ambaye haukufika ila uliachilia sadaka zako kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Mungu akubariki pia na azikumbuke dhabihu zako katika jina la Yesu. Amen. Ninawashukuru waratibu wa semina, idara ya uinjilisti na misioni, ambao waliratibu semina hii na wakaona ninaweza ama ninafaa kusimama kusema na watu wa Mungu. Waratibu wote mahali mliko, Mungu wangu awabariki sana na awakumbuke mno katika jina la Yesu. Waimbaji pia mlioshirikiana na sisi, mbarikiwe sana na Bwana. Na mwisho nishukuru uongozi wa kanisa, ofisi ya mchungaji, mtheolojia na mwinjilisti. Mungu awabariki sana kwa kunipokea katika siku hizi. Haleluya. Leo tutakuwa tukihitimisha jioni kwa neema ya Mungu, na baada ya hapo nitakuwa nikiendelea na ratiba zingine mahali pengine. Kwa hiyo ukiweza kuniombea, hilo tu ndio ombi ambalo ninaomba kutoka kwako. Haleluya. Nafikiri Alhamisi au Ijumaa nitakuwa nikisafiri, nitakuwa naenda Songea pale makao Cathedral. Tutakuwa na ibada hapo kwa wiki mzima. Kwa hiyo ukiweza kuniombea mbele za Bwana itapendeza sana. Haleluya. Kanuni za utoaji sadaka zinazogusa moyo wa Mungu. Hiki ndicho kitu ambacho tutakiangalia siku hii ya leo, na tutatumia dakika chache. Ninatamani nitumie dakika chache kuzungumza jambo hili, ni kuache ukajiandae kwa ajili ya ibada. Utoaji wa sadaka sio mfumo wa kanisa, kwamba kanisa limeweka mfumo huu ili labda kujipatia kipato na kuongeza uchumi wake, ila utoaji wa kanisa wa sadaka ibadani ni kwa ajili ya kukamilisha ibada. Ibada yoyote ili iwe ibada lazima ziweko sadaka. Kama hatutakuwa na sadaka, kuna namna ibada hiyo inakuwa Imepwaya. Tuko pamoja watu wa Mungu? Unanielewa? Kwa hiyo sio desturi ya kanisa kwamba kanisa limeweka ili watu watoe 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 ili liwe na source of income. Hapana. Ila kwa sababu tukikutana kanisani tunamfanyia Mungu ibada, ili ile ibada ikamilike lazima tutoe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Na sasa ziko sababu hapa mbili au tatu za kutoa sadaka. Kwa nini tunatoa sadaka? Sababu ya kwanza ya kutoa, utoaji wa sadaka ni moyo wa upendo, au unaonesha upendo. Haleluya. Kutoa sadaka ni kuonesha upendo. Iko hivi, yeyote anayependa anatoa. Si unafahamu jambo hilo? Yeyote anayependa anatoa. Ukitaka kuamini jambo hili, watafute wanaume waliooa hapa, waulize, ulipompenda yule dada, mbinu mojawapo ya kivita ulioitumia mpaka leo unaishi naye ni ipi? Haleluya. Atakwambia, I say, na uchaga wangu kwa yule dada nilifanya uwekezaji, nilitoa. Yaani kuna wakati mdada mwenyewe anawaza, hivi ilikuwaje mpaka leo mimi ni mke wa huyu jamaa, tuna watoto wanne. Dada alikuwa ana misimamo, walikuwa wanasali pamoja fellowship, wakawa marafiki. Mkaka akatupia kamba, dada akasema, tena nilikuwa nakuheshimu sana, si umejivunjia heshima, mimi nilikuwa nakuona kaka. Kaka unamuona kaka kabisa, mwenzio unamuona kaka. Dada ameendekeza mwezi wa kwanza, dada hataki tena urafiki, akakata kabisa mawasiliano. Simu za hiyo kaka akawa hapokei, message hajibu, anazisoma ila hajibu. Kaka akaona sio kesi, namba yake si anayo. Punde si punde ikathibitishwa. Haleluya. Ilivyothibitishwa, aliyethibitishwa akapiga, Joni, umenitumia hela ya nini? Ah, mimi nimekutumia tu, wewe tumia. Unajua mimi sipendi, unajua mimi sipendi. Hapendi lakini hairudi. Endelea, akaendelea, akaendelea fellowship baadaye. Akamtoa lunch. Sasa anakataaje wakati kuna muamala alipokea alafu hakurudisha? Kaenda lunch, amejidai amenuna, haongei, anakula kibishi. Kesho kutu cheni ikaletwa na Mary. Aisee, nimepewa na Joni. Joni sitaki mambo yako, Joni sitaki mambo yako. Lakini cheni akaivaa. Sasa hivi wana watoto wanne, elezea. Haleluya. Yeyote aliyependa alifanya nini? Alitoa. Wanaume mkiona wadada wanawaomba hela, haimaanishi kwamba ni ombaomba. Yaani wanajaribu kukuamsha, ise unanipenda. Kanuni ya upendo ni kutoa. Haleluya. Sio kwamba wanakupiga vibomu, wanakukumbusha kanuni. Yaani unaonekana umejizima data, umeisahau kanuni. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akaomba. Akafanya nini? Yes. Alipopenda anajua kanuni, formula hapa ni kutoa. Yaani kanuni iko pale pale 27 chini ya ngapi? Ile pi d square over. Ay, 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 ay. Hallelujah. Kanuni anajua formula ni kutoa. Mungu mwenyewe alipopenda akatoa. Alitoa nini? Mwanae wa pekee. Wakipenda huwa wanakubali yeye ale mlo huu, ila yule anayemtupia kamba kale asubuhi, kale mchana na jioni, alafu kapata na juisi ya kukazia kazia.
Sema wanaume, mbingu yenu ni ya kipekee sana. Mnatakiwa mpewe mataji zaidi ya lile ambayo tutapewa wote. Haleluya. Ni kanuni ya upendo. Mungu alipopenda akatoa. Kwa hiyo huwezi kuclaim unampenda Mungu kama hautoi. Ni uongo. Mimi nampenda Mungu kweli, ndio maana nahudhuria Jumapili, nimehudhuria na semina. Dada, umetoa shilingi ngapi? Ukizijumlisha sadaka zote za tangu tumeanza semina Jumapili mpaka leo tunamaliza, unapata ni 7,250. Sadaka wanaopenda wanatoa, hawatoi vya kawaida, wanatoa vya thamani, wanatoa bora. Kama God, I love you. Mungu ninakupenda. Yaani anaweza asisikie maneno yetu yanasema tunampenda, lakini akiangalia sadaka anasema hakika mwanangu ananipenda. Yeyote aliyependa alitoa, yeyote anayependa anatoa. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, anza kutoa. Mgeukie mtu mmoja mwambie jirani, upendo sio maneno. Upendo ni vitendo. Upendo ni kutoa. Anza kutoa, fanya uwekezaji. Haleluya! Kwa hiyo tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Lakini sababu ya pili kwa nini tunatoa sadaka? Sadaka ni chakula cha Bwana. Mambo ya Walawi sura ya 21 mstari wa 6 na mstari wa 8. Utamtakasa, maana ndiye asongezaye sadaka, chakula cha Mungu wao, nao watakuwa watakatifu, maana ndio wasogezao sadaka, chakula cha Mungu wako. Hiami utoaji wa sadaka au sadaka tunazozileta kwenye madhabahu, hatuleti hela, tunamleteaga Mungu chakula. Na sasa iko hivi, chakula ni kwa ajili ya nini? Ya kula, si ndio? Kama sadaka ni chakula cha Mungu sawa sawa na mambo ya Walawi, basi Mungu huwa anakula. Na Mungu hali makange, Mungu hali chipsi zege, Mungu anakula sadaka. Kile unachokileta ukishakiita sadaka, Mungu akikipokea hapokei 10,000, anapokea chakula. Swali ni hili, umeandaa menyu gani dakika hii unapoanza kuleta? Haleluya. Kuna mtu hapo umetulia, umepiga kitenge kikali, chini unamoka, una wigi alafu umeleta mandazi mawili na chai ya rangi, na huko hapo unasubiri kwenda mbinguni. Bwana tusaidie sana.
Amen.
500 ni kitu ya kumletea Mungu kabisa, na umepiga wigi ya 40,000. Mteule wa Bwana, like serious. Umepiga kiatu cha 35. Wanaume wana viatu vikali vya laki. Umepiga kiatu cha laki huko hapo. Alafu unatoka huko kwa unyenyekevu, unaleta buku. Mwana wa Mungu umevaa na suti kali. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sadaka ni chakula cha Bwana. Kwa hiyo unapoleta sadaka unamletea Mungu wako ale. Yaani kabla sisi hatujakuhubiria jamani toeni sadaka kubwa kubwa, wewe tu calculate, fahamu hili andiko kwamba hiki ninachopeleka nampelekea Mungu chakula. Nimempelekea chakula bora au bora chakula. Haleluya. Unaleta 500 mteule wa Bwana na hautikisiki. Unaleta buku mwana wa Mungu na hautikisiki. Umetulia kabisa, unasubiri upako, unasubiri Bwana kupigania dhidi ya wachawi, Bwana kupigania dhidi ya wanaoinuka kukuroga kazini, kukuroga kwenye kampuni lako. Unataka Bwana kupigania mwisho wa mwaka usipate ajali, lakini kiukweli umemlisha 1,000. Kule kwetu dagaa fungu ni 500, nyanya za 300, mafuta ya 100, hakuna kitunguu wala hoho. Unapika nyanya kibabe bila mkaa. Sasa unapikaje bila mkaa? Kwa sababu 1,000 imeisha, haijanunua mkaa. Haleluya. Hicho ndicho watu wa Mungu kumletea Bwana kula. Unajua kinachotokea ni nini? Iko hivi, kama jinsi ambavyo wewe usipokula uwaga unasikia udhaifu.
Kuna namna utendaji kazi unapungua, ufanisi unapungua. Ndio hivyo hivyo, kile unachomlisha Mungu kinaamua ufanisi wake katika kukutendea mambo yako. Tunaenda pamoja, kanisa la Bwana. Iko hivi, atakaa ndani yako, lakini anachokifanya kwa sababu hajala anakuwa kimya. Mambo yatakuja, dhoruba zitakuja, hatari zitakuja na zitakupata kwa wepesi, na Mungu yuko ndani ametulia, ana njaa. Ila siku atakayokula anakuwa na ufanisi katika kukutetea. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Ndio maana iko hivi, kuna utofauti. Kama umewahi kufanya tathmini, wana maombi, watu wanaoomba kanisani, wale wana maombi na watu wanaotoa kanisani, unagundua wana maombi hali zao za kiuchumi ziko hoi. Uongo uongo? Unajua shida huwaga nini? Wanaomba sana, Mungu wanaye, lakini Mungu wao ana njaa. Mimi nimefanya tathmini, wengi walio kwenye vikundi vya maombi, ukifuatilia uchumi wao unakuta ni uchumi uko hoi. Halafu kuna mtu mmoja ambaye wala sio mwana maombi, semina huwa haji, morning glory haji, evening glory haji, huwaga anakuja anakaa backbencher kule, au anakaa katikati katikati huko, ametulia, baba wa watu ameinama namna hii, anamuomba tu Bwana, Bwana, ninaomba lile kampuni langu lipate wateja 8,000 Bwana. Ah, sawa. Anamaliza kuomba, amen. Na kuna huyo mwingine ameomba roba shakatatata. Huyu aliyeomba kwa dakika moja, maombi mafupi sana, ikifika muda wa dhabihu, muda wa kutoa sadaka, tunasema tuna ujenzi wa kanisa, uwaga wanaenda ofisini, anamwambia mchungaji, nipe account number. Halafu kwenye account number mnaona milioni 30 imeingia. Haleluya. Halafu kuna mwana maombi robo sekete baba, Bwana inua watu watakaojenga kanisa. Yeye asiinuliwe, wainuke watu. Haleluya. Hapo ndipo ambapo wana maombi, ndugu zetu wasioomba sana ila wanatoa, wanatuzidi kete hapo. Hawaombi sana kama tunavyoomba, hawafanyi fungi sana kama tunavyofunga, lakini unagundua vita zao sio kama vita zetu wana maombi. Yaani wao vita yake kuna namna, yani haifikii level ya watu wanaoomba. Wanaoomba sana ndio hao hao, mara ndoa imerogwa, ni mwana maombi. Mtoto shuleni amefeli, mara ameanza kuumwa kichwa, akijulikani hiki kichwa kimetokea wapi. Yaani mambo yanakuwa vagara vagara, vururu vururu, ovyo ovyo, lakini ni mwana maombi. Alafu kuna mtu mwingine ambaye uwezo wa kuomba masaa 100 hana, ila ana uwezo wa kuachilia chakula bora kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu wake ameshiba. Kwa hiyo Mungu wake anatokeaga kupigana vita, hata kama yeye hajaomba, Mungu nipiganie vita. Sadaka ni chakula cha nani? Mlishe Mungu vitu vizuri. Kama unataka akupiganie, mlishe Bwana vitu vizuri. Kanuni ya kwanza ya kutoa sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Tunatamani tukitoa sadaka tuuguse moyo wa Mungu, sio tututoe tuonekane tumetoa halafu visitupe matokeo. Kanuni ya kwanza ni kutoa kwa moyo wote na kwa uwezo wote ambao Bwana amekujalia. Kutoa kwa moyo wote na kwa uwezo wote ambao Bwana amekujalia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 hivi, alafu Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 17. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza na kuendelea. Mimi nitasoma tu mistari michache, ila wewe ukipata nafasi soma mistari yote. Biblia inasema hivi: Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado na mwololo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Mstari wa pili anasema hivi, basi kwa uwezo wangu wote, kwa uwezo wangu wote Nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, na vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani na kila namna, na marimari tele. Sasa utaendelea kusoma mwenyewe kwa ajili ya faida yako. Mstari wa 5 kipengele cha mwisho anasema hivi: ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakifu leo kwa Bwana? Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 17 anazungumza, anasema kitu hiki: kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Mungu Mungu wako aliyokupa. Kila mtu atoe kwa kadri awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Kanuni ya kwanza ya kutoa ili kugusa moyo wa Bwana ni kutoa kwa kadri ya uwezo na baraka za Mungu alizokujalia. Anazungumza Mfalme Daudi ambaye ndani alisikia msukumo wa kujenga nyumba ya Mungu, kama ambavyo sasa hivi tuna kazi ya kujenga nyumba ya Mungu. Najua leo nikikufundisha kuna kitu kitakusaidia na utaanza kulitazama swala la ujenzi kwenye jicho la tofauti. Haleluya. Biblia inasema hivi, Daudi aliposikia ule msukumo wa kujenga nyumba ya Mungu hakuanza kuomba changizo kwa watu. Aisee, tuchange basi. Tuna changizo la ujenzi jamani, leteni hizo hela. Wengine andikeni ahadi. Daudi hakufanya hiyo biashara. Daudi mwenyewe alisikia msukumo. Aisee, tumekaa humu tuna sweat barabara. Si hata wewe unasikia? Haleluya. Au umejikausha? Sasa kuna watu msema alipoliona hilo jambo akasema nitamjengea Mungu nyumba. Yeye mwenyewe peke yake akakusanya vitu vya kutosha tangu msingi mpaka finishing ya jengo la Bwana. Akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, sasa nimekuja ili nijenge. Mungu akamwambia, a, wewe hautajenga, atajenga mwanao. Umepigana vita sana, mikono yako ina damu. Kwa hiyo hautajenga, atajenga mwanao. Akasema sio kesi, ila nina vitu hapa nimeandaa kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo mwanangu atakapokuja kuanza kujenga, hata hangaika kutafuta mfuko wa simenti, vyote nimeweka. Alifanya, anasema kwa uwezo wangu wote. Swali langu ni hili: tangu tumeanza ujenzi wa kanisa, wangapi hapa wamefanya kwa uwezo wao wote? Usinyooshe mkono, nyoshea tu huko huko moyoni. Na kama unaona siwezi kunyoosha, tulia, kwa sababu utagundua. Haleluya. Wangapi hapa una calculate kabisa, unaona aisee, Mungu amenibarikia kipato kwa mwezi, nikikusanya vipato vyangu vyote huwaga ninaingiza milioni 1. Wangapi hapa wamefanya kwa huo uwezo wote ambao Bwana amewajalia? Unagundua kila mtu amempiga Mungu cha juu. Piga panga Mungu yani. Piga panga. Yaani wote tunaridhika kila Jumapili tufanye changizo la ujenzi. Tunaridhika. Lakini kuna watu ambao mko hapa, Mungu amewabarikia. Wewe peke yako tunadai tripu 22 za mawe. Wewe unao uwezo wa kuleta tripu 100 za mawe. Unao huo uwezo. Si unajijua? Haleluya. Unajifahamu kwamba aisee, mimi hizi tripu 13 lakini na wewe umeunga foleni, umeleta bukteni hapa. Na unaona hapa nimeua, hapa nimeweza balaa tu 10,000 nimeweza. Ila mbingu zikikuangalia, Mungu akikuangalia anaona huyu mwanangu biashara alizonazo, hoteli alizonazo, miradi ya nyumba alionayo, apartment alizonazo, mapato yake nimembarikia. Anao uwezo yeye peke yake akazileta tripu zote za mawe. Na matarajio ya Mungu yalikuwa hivi, tulipotangaza tripu 22 za mawe, ungetokea tu wewe ungeenda ofisini ukamwambia mchungaji, hizo tripu 22 msizitangaze kanisani, mimi nitazileta. Ila umejikausha mwana wa Mungu, umetulia hapo ndani ya suti, miwani imekaa mahali pake, wigi limening'inia, hujaleta hizo trip.
Haleluya. Sio wewe mwenye miwani, usiseme niwe. Kuna watu watazivua miwani zao waseme ni mimi hapa. Usivue, wewe tulia tu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Daudi anasema kwa uwezo wangu wote nimemwekea Bwana vitu kwa ajili ya ujenzi. Tuko tuna ujenzi pale wa nyumba ya Bwana. Watu wa Mungu, unataka kuugusa moyo wa Bwana, fanya kwa uwezo wako wote. Tunatamani tuingie 2025, ila kwa idadi yenu hii mlionayo, kila mmoja akiamua kutoa kwa uwezo wake wote, mwakani mwezi wa 6 tutasali kwenye jengo letu. Ila kama tukiwa tunasikiliziana hatuwezi kutoboa. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu kwamba Roho Mtakatifu akusaidie ufanye kwa uwezo wako wote. Haleluya. Hilo ndio ombi langu, kwamba ufanye kwa uwezo wako wote. Bwana ametubarikia, anajua wale wa 10,000 10,000 anawajua, wa 5,000 5,000 anawajua, wa milioni anawajua, wa laki laki anawajua. Mungu anatuelewa. Sema ni vile Mungu huwaga haji kanisani tukamuona amekaa hapa mbele, ndio maana tunaamua kumwangushia. Tunafanya tu chini ya kiwango. Lakini sambamba na hiyo tulisema asubuhi, kuna wengine Mungu amewabarikia kufanya kwa ukubwa, lakini shida yao ni moja, wanaangalia tuko 600 humu kanisani. Kama watu 600 humu kanisani tukitoa milioni moja moja kanisa linaisha. Daudi hakufanya hicho kitu. Daudi peke yake akasema mimi peke yangu ninao uwezo wa kutoa vitu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo akakusanya vitu peke yake bila kuangalia idadi ya watu, vya kutosha kwa ujenzi. Alafu akatokea mbele yao akawauliza hivi, ni nani basi atoae sadaka ili ajiweke wakifu mbele za Bwana? Swali lake lilikuwa na maana hii, mkiamua kutoa it is okay, hata msipotoa it is okay. Vile tu nilivyovitoa vinatosha kukamilisha ujenzi, lakini ninachokitaka, sitaki baraka nizipokee peke yangu, nimeamua niwashirikishe na nyie. Asubuhi tukasema hivi, uwe makini mtu mmoja anaposema mmesema milioni 2 nitaitoa mwenyewe, alafu unapiga makofi. Unisikilize, Mungu akija kubariki hata bariki na wapiga makofi, atabariki aliyetoa milioni 2 peke yake. Haleluya. Ndio maana wapiga makofi wanabaki wapiga makofi, alafu mtoa milioni 2 anaendelea kuongezeka. Wote tunajua kuna changizo likitajwa, mnakuwa mnasema si fulani atoe, si fulani atoe. Wote mnajua anaweza, alafu ghafla mnamuona huyo anakuja anatoa, wengine mnapiga makofi, mna enjoy, amemaliza msala. Hey, Mungu akija kubariki anambariki peke yake, anakuacha uendelee kupiga makofi. Haleluya. Kwa hiyo nikusaidie sawa. Nyie mnaotakiwa kumaliza vitu vyote malizeni, hatuwazuii, malizeni kabisa. Ila kwa ajili ya wale wanaopigaga makofi nataka nizungumze nao. Wapiga makofi, sikiliza. Haleluya. Sikiliza hii mbinu ya kivita itakusaidia. Ni kweli hauna milioni 10. Huyo mtu mmoja ana milioni 10. Sasa ili na wewe upate baraka. Alafu uzuri wa Biblia unasema hivi, aliyekuja asubuhi na aliyekuja jioni ujira wao ni ule ule. Kwa hiyo atakayetoa milioni 10, watu wa milioni 10 msianze kuona wivu sasa. Leteni milioni hizo 10, halafu na wewe ukiwa unapiga makofi unganisha na hiyo 2,000 yako. Unganisha na hiyo 1,000 yako, hakikisha na hiyo imeenda. Daudi anawaambia, ni nani basi atoae sadaka ili ajiweke wakifu kwa Bwana? Kwa sababu kama msipotoa baraka nitazibeba peke yangu. Ila mimi Daudi sio mchoyo, ninawashirikisha na nyie baraka. Njooni mtoe hivi hivyo vidogo mlivyo navyo, leteni. Haleluya. Ukiona mchungaji anafunga, anasema tumeshapata hiyo milioni 8, basi mpigie Bwana makofi, amemaliza hii kesi. Mwambie mchungaji, tulia, tulia, tulia kidogo, tulia kidogo. Bado niko mimi huku nyuma ninakuja. Leta hiyo 200. Leta hiyo 800, ilete. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna mtu ameelewa? Kama umeelewa nipungie mkono nijue nimezungumza na watu Oh, mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo sasa wito wangu ni huu, kila mtu ni nani, lete 8,000. Wale ambao mmejaliwa mamilioni, leteni hizo milioni. Hatumpendelei Mungu. Daudi anasema hivi, nimefanya kwa uwezo wangu wote, kwa sababu katika vyote ulivyonipa nimekurudishia. Daudi anajua hivi nilivyovileta ni vya kwake Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukileta haumpendelei Mungu, unamletea vya kwake. Inamisha kichwa chako tumshukuru Bwana.